Asante. Kwa hivyo wewe kama Mkristo tuna discuss point kwa point tuelewane. Kwa hivyo nyinyi kama Wakristo hamna dini.
Hatufai kuwa religion.
Si amfai. Mko na dini ama hamna?
We are not religious.
Hamna dini.
We are kingdom people.
Hamna dini.
We are kingdom people.
Swali linakuja hapa.
Personally.
Swali linakuja hapa. Ukimwona mtu akikwambia mimi ni Mkristo, ina maana anajielewa ama hajielewi?
Ina maana anafuata njia za Yesu Kristo ambaye alianzisha ufalme.
Kwani Ukristo ni nini?
Ukristo ni kufuata mafundisho ya Yesu Kristo ambao na
In which verse ndani ya Biblia Ukristo ni kufuata mafundisho ya Yesu Kristo?
Kulingana na Act of Apostles utanisaidia. Biblia inasema
Naomba isomwe.
wakati Yesu alipokufa na wale
Naomba ngoja kidogo. Sitaki maelezo, Biblia iko juu ya meza. Wacha isomwe. Wacha isomwe. Leta hiyo andiko.
Naijua kweli?
Si ni wewe unatoa. Ukristo Ngoja kidogo, amesema au wasaidiane na shida.
Anasaidiwa na Yusufu.
Amesema Ukristo ni kufuata mafundisho ya Yesu Kristo. Ukristo ni kufuata mafundisho ya Yesu Kristo. Nataka hiyo andiko.
Amepewa andiko 11:25 Matendo ya Mitume.
Wala ina shida, wacha isomwe.
Haya.
Haya.
Wacha tukusaidie. 25, 26 sawa tu yote. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi wa Sauli waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Mpe mic.
Tuko pamoja, si ndio?
Hatuko pamoja.
Mbona tuko pamoja?
Andiko imesomwa, imeelezea mambo mengine na story ambayo umenielezea vitu zingine. Umeniambia Ukristo ni kufuata mafundisho ya Yesu Kristo.
Naam.
Hapa imezungumzia Wakristo walioamini baada ya kufunzwa na Mtume Paulo. Hapa kuna tofauti ya Muislamu na Uislamu, Mkristo na Ukristo. Mkristo ni mtu anafuata Ukristo, Muislamu ni mtu anafuata Uislamu. We are discussing about Christianity and Islam, not Muslim and Christians. Hatuzungumzi kuhusu Waislamu na Wakristo, tunazungumza kuhusu Uislamu na Ukristo.
Na Ukristo. Hapa.
Ukristo, umenielewa vizuri?
Mwalimu.
Now, andiko ambayo imetoa ni Wakristo waliitwa, na sio tuzungumzie Wakristo watu, ni Ukristo ambaye Wakristo wanaufuata.
Kwamba ona, tafadhali usijaribu kuchanganya watu.
Eh? Wewe ndio umechanganyikiwa.
Tunasema huo ndio Ukristo, huo walifundisha Ukristo.
Hebu kidogo.
Waliokubali huu Ukristo wakaitwa Wakristo.
Wewe si ni Mkristo?
What is the point there?
Wewe si Mkristo?
Naam.
Mkristo mtu.
Naam.
Sawa. Mtu anapoenda kuchukua, kama wewe ni Mkenya, unapoenda kuchukua passport, wewe unauza dini yako?
Naam.
Uliandika nini?
Christianity.
Christianity. Ina maana uliandika Ukristo. Am I right?
Naam.
Ukristo ni dini ama si dini? Kama uliandika hivyo.
Sasa nakwambia aje? Lazima mwanzo you must drop this point. Hii imepiga tukuona kwamba Ukristo ni dini tu, lazima tuache kwa sababu at times we've been taught wrongly.
Ngoja. How come ulipoenda kuchukua document kwa government ukaulizwa dini yako ni gani?
Ukristo,
Ulisema ni gani?
was there a provision to provide otherwise?
Eh?
Kulikuwa na nafasi ya kusema lengine? There wasn't.
Serikali iko katika nchi ya Kenya iko, kama hauna dini unasema mimi sina dini.
Mimi sina dini, najua basi hawezi sema hauna dini ili anajua Ukristo.
Kumbe kuna dini.
Lakini point ni sikiza.
Ngoja, kumbe kuna dini.
That's not a bone of contention. Nakwambia hapa ile kitu ya muhimu hapa afisa tunafaa kuzungumzia.
Ngoja kidogo. Wewe bwana, wacha ujanja.
Sio ujanja.
Unajaribu kuepa. Hapa kuna Waislamu na kuna Wakristo. Na Muislamu akienda kuchukua passport anaulizwa dini gani wewe? Muislamu. Inaandikwa pale Muislamu. Mkristo kadhalika akienda pale anauliza dini gani wewe? Hausemi Muislamu, unasema dini gani?
Mkristo
Kwa hivyo Ukristo wakati unaandika pale unaandika Ukristo kama nini?
kama ufalme. Ni sawa, ni sawa.
Wakati Yesu alianza kufundisha, alianza, oh, sikiza, sikiza.
Haya, watu wamekuelewa.
Ona, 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 ona kidogo, kidogo tu.
Tumekuelewa. Tumekuelewa.
Ulitoka where I wanted us to go.
Tumekuelewa.
Ulitoka. Nilikuwa nataka kujua Uislamu ulianza lini?
Umeuliza ngoja. Ni aha, ngoja, hii ilikuwa swali ya ngoja.
Ulitoka saizi unaenda
Ilikuwa ni swali ya pili. Swali ya kwanza,
Na kama Uislamu ulianza baada ya Ukristo, one must be from the other.
ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Usiende kujibu. Umeuliza Uislamu ni nini? Nikatoa aya, Uislamu ni dini. Sasa swali ya pili ilikuwa Uislamu ulianza lini? Hapa sitajibu bado.
Haya basi. Sema basi kwa
Haya, mpe maiki huyo.
Kitu kimoja mwalimu, kuna mwalimu mwingine amesema tunaomba kiti hapa.
Haya, muongezee kiti.
Aka bana.
Kiti nakuja, kiti Waislamu, pelekeni kiti moja pale.
Una wasiwasi. Hebu sogea nyuma, huyu amsogea hapa. Sogea hapa karibu.
Haya.
Sogea, sogea, mwingine pia apate nafasi pale.
Haya, karibu brother.
Karibu.
Have a seat.
Karibu.
Haya. Anauliza Uislamu ulianza lini? Nipigie Qur'ani sura ya pili aya 213.
Naam. 2:13 Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake kinasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
2:13 inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam. Twende.
Hii hapa rafiki yangu. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo
Watu wote walikuwa dini moja ya haki. Hiyo dini alikuja nayo
Nabii Adam.
mpe Adamu, unamfahamu?
Naam.
Kuna mwingine alikuwa mbele ya Adamu.
Bado.
Kwa hivyo Adamu ndio baba yetu sisi wote, tunaitwa bina Adam, tumetokana na Adam.
Naam.
Qur'an nasema hiyo dini moja alikuja naye nani?
Adamu.
Hiyo dini unaijua ambaye ni ya haki. Qur'an 3:19 Qur'an.
Ina shaka, inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bila shaka dini ya haki, dini ya haki
Naam. Ehe. Hiyo dini ya haki ambaye Adamu alikuja nayo ni nini?
mbele ya Mwenyezi Mungu
Uislamu.
Uislamu.
Mpe maiki. Kwa hivyo hiyo ndio dini Adam alikuja nayo. Kwa hivyo ilianzia pale Adam alipoteremshwa tu duniani, akapatiwa mwongozo ambaye ni Uislamu. Sisi wote tufuate Uislamu, na ndio unaona Muislamu akizaa mtoto ampeleki msikitini kwenda kusilimishwa, automatic anakuwa ni Muislamu kwa maana amezaliwa Muislamu.
Haya.
Lakini Mkristo akizaa mtoto lazima ampeleke kanisani apatiwe dini because hana.
Sio point. Biblia inatuambia kila mtoto lazima apelekwe mbele ya Mwenyezi Mungu for dedication.
Haya,
Hiyo imeisha.
hiyo ni akili yako, hakuna andiko hiyo.
Kwa hivyo Uislamu,
Hiyo andiko hakuna.
ona sawa, sina point, lakini ukitaka tu nitakuja hapa nitakupa.
Story lini?
So hiyo point zote ziko hapa.
Basi angalia kitu ambaye hautatoa ushahidi saa hii usiongee, because hapa kuna watu, angalia hapa wamekuja kusoma, hapa watu angalia hapa watu wamekuja kusoma.
Luka chapter 1, dedication of Jesus. Okay.
Kwa hivyo unaporusha maneno ambaye hauna uhakika nayo, kuna mwingine anachukua anaondoka nayo. No, maana ukisema kitu tu unathibitisha, ndio mtu anaondoka kweli imesomwa na amesikia, lakini usiongee mambo ya akili.
Haya, ni sawa.
Kwa hivyo tumeona swali yako ya kwanza, Uislamu ni nini?
Ni sawa.
Nikakupa aya, ni dini ya Mungu, tena njia ya kweli iliyonyooka. Ukauliza Uislamu ulianza lini? Nikakupatia andiko aliyokuja naye baba yetu ambaye ni Adam. Swali ya tatu,
Aha. Umesema Uislamu ni dini ya haki. Kwa hivyo sasa nikisema mtu yoyote ambaye anafuata haki ni Muislamu, nitakuwa nimekosea?
uko sawa?
Haya. Point nyingine umesema Uislamu ulianzishwa na Adam.
Ulikuja na Adam.
Ulikuja na Adam. Nataka kumaanisha kuna watu wengine walitoka dunia nyingine hivyo wakakuwa watu wengine ambao sio Waislamu.
Yaani waliotoka kwa Adam na wakawa na dini nyingine, hao waliasi dini ya baba yao kama wewe. Ukachukua dini ya Ukristo, mkatengeneza fomu yenu, mkaenda zenu, mliacha dini ya baba yenu ambaye ni Adam. Ndio maana ukisilimishwa wewe haukuchukui dini mpya, unarudi.
Tulia, tulia, wacha explanation, wacha explanation.
Nipe time. Umeuliza swali, wacha nimalize, usinikate.
Unaongeza vitu haziko.
Usinikate. Umeuliza kwani kuna watu wengine waliotoka dunia nyingine wakawa na dini nyingine? Kwa mfano kama Adam ndio Muislamu, ina maana dunia yote inafaa kuwa Waislamu.
Lakini leo sio Waislamu wote, kuna kama wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu. Nyinyi ndio mlikimbia dini ya baba yenu Adam.
Sasa wajua Waislamu basi kuna point hapo mmedanganya.
Wapi
Uislamu wenyewe ulianza lini hasa? Kwa vile sisi tunajua Ukristo ulianza around 300 BC. Wale wengine walikuja baadaye. Uislamu ulianza tuseme hapa wakati wa Mtume Muhammad.
wewe?
Hiyo isitoshe.
Hebu polepole, hebu polepole. Hii ni mawazo yako na mimi ngoja, sisi kama
Isitoshe.
Mwalimu anasema 300 BC.
Waislamu nao
Just point of correction. 300 BC. Hii BC maana yake nini?
mpe mic. Before,
Baada ya Yesu.
baada ya Yesu.
Ona, ona, ona.
Twende polepole.
Ona, ona, ona mwalimu, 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 sikiza kidogo, sikiza kidogo.
Twende polepole, tutembee na akili yako.
Waislamu, naomba kidogo tuelewane. Hii Biblia ni kubwa sana.
Osama mnafiki.
Hii Qur'ani ni kubwa. Nyinyi wengi Waislamu mnapozaliwa tunapelekwa madrasa kusoma.
Wajua hujaelewa pointi yake. BC kabla ya Yesu, yaani Uislamu ulianza kabla ya Yesu.
Kidogo sisi wengine we are a bit disadvantaged kwa sababu we didn't learn the whole Bible.
Sasa ana
Amfundishwi, haiwezi ingia kwa akili.
Hiyo imaanishi kutojua ni kupotea.
Hata sisi tuko huko.
Ile kitu kidogo tu nataka ujue.
Angalia. Tuko huko. Hebu kidogo, kuna kapoindi hapa kabla nisahau, alafu uendelee.
Ile nataka. Haya.
Please, kama utaweza.
Haya basi.
Mwalimu amenisaidia. Ukasema Ukristo umeanza baada ya Bwana Yesu, right? Si umesema hivyo?
Haya.
Si umesema hivyo?
Naam.
Haya. Kabla ya Bwana Yesu kulikuwa kuna watu huko mbele?
Naam.
Siku alikuwa Musa si alikuwa mbele ya Yesu?
Naam. Naam.
Ibrahim si alikuwa mbele ya Yesu?
Yeah.
Ibrahim na Musa, Daudi walikuwa dini gani?
Yeah.
Na Ukristo umekuja na Yesu.
Ndio tunasema aje? Hatukatai pia Uislamu nao umekuja baadaye. Ndio nakuuliza mtu yote ambaye anatia haki ana haki.
Hebu jibu swali. Umesema Ukristo umekuja after Christ.
Naam.
Swali, Musa alikuwa before Christ.
Naam.
Musa alikuwa dini gani?
Hakuwa Mkristo.
Eh?
Hakuwa Mkristo.
Alikuwa dini gani?
Musa alikuwa nini?
Nauliza alikuwa dini gani?
Hakuwa na dini. Unajua point unanichanganya, hakuna dini hapa.
Eh?
Musa hakuwa na dini. Mambo ya dini tuache tafadhali.
Wasi tuache wewe.
Mambo ya dini, akili yangu, dini ni mbaya.
Sasa unajiamua kuhepa. Mzigo mzito.
Dini ni potovu.
Mzigo mzito.
Ngoja kidogo.
Dini ni kuweka akili ya mtu. Mungu aliumba watu wote wakifanana.
Hebu mpe huyo.
Hebu niulize, ngoja niulize.
Hebu kidogo na kurekebisha, mpe huyo kidogo.
Alafu anajifanyanga ati atakangi rangi.
Waislamu ina lillahi. Waislamu ina lillahi.
Mnafiki.
Wa inna ilaihi raji'un.
6:20 Timotheo.
Sita, mwacheni jamani.
6:20 Timotheo anasema mambo ya dini ni mbaya, dini haifai. Sasa sikia Biblia yako inakwambiaje?
Inasema hivi, Timotheo,
Ewe Timotheo,
ilinde hiyo amana,
ilinde hiyo amana,
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
ujiepushe na maneno ambayo si ya dini.
yasiyo na maana, na mafundisho na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo.
Mpe mpe maiki, mpe maiki.
Anasema.
Somea Kiingereza. Somea Kiingereza.
Umekuwa mzungu sasa, umekuwa mzungu. Waislamu takbir, Waislamu takbir. Hebu Waislamu tuko wangapi hapa? Maiki ni yako mwalimu wangu Osama.
Sawa kabisa.
Takbir. Tuweke chini. Huyu bwana sasa nafikiri tumemuelewa. Tukiingia kwa ulevi tukaenda katika mahali hii, tuache hii. Hii mambo kidogo kidogo hii tuache.